Ya afya. Leo tukiadhimisha siku ya afyayaakili duniani, Chuo Kikuu cha Aga Khan kimeshiriki matokeo ya utafiti kuhusu idadi ya watu nchini ambao wameathiriwa zaidi na kujitoa uhai. Phoebe Wang'ombe anaeleza kwa kina.
Wanasema afya ni utajiri na utajiri bila afya ni ubatili. Hasa afyayaakili, hasa leo tunapoadhimisha siku ya dunia ya kufahamu kujiumiza. Kitengo cha ubongo na akili cha Chuo Kikuu cha Aga Khan kilichukua muda kushiriki matokeo yao kuhusu utafiti ambao wamekuwa wakifanya kuhusu afya ya akili.
In terms of lived experience, we asked three questions. Have you lost someone to suicide death? Or have you had suicidal ideation? Or have you had a suicide attempt?
Daktari Kendi Muchungi na Rachel Maina ambao ni sehemu ya kundi la utafiti walieleza jinsi hali ya afya ya akili ikisema wazi kwamba wanaume wana uwezekano wa kujitoa uhai zaidi kuliko wanawake.
The other observation was that there was involvement of persons with lived experience. However, there were fewer males in those spaces. So it was evident in our space on that day because it was an open call. We didn't say we want this percentage of any gender. It was evident in our space then, and it's evident in a lot of spaces.
Watu waliowahi kuwa na mawazo ya kujitoa uhai pia walichukua muda kueleza uzoefu wao, wakiwataka watu kuwa wazi na kueleza matatizo yao ili waweze kupata msaada badala ya wao kufa na matatizo yao.
Triggers are very personal. I can't tell you that my trigger is somebody else's trigger. You understand? So I think it's a very personal thing, and it depends on what it is that actually triggers you. For me, my triggers were mostly being alone. I have a morbid fear of being left alone or not being alone. So when I'm put in a situation where I feel I am going to be alone, I start spiraling, I start going down.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.